Huduma za afya zimepata msukumo mpya katika kaunti ya Makueni baada ya serikali ya kaunti kuzindua vifaa vya kisasa vya uchunguzi na upasuaji. Uwekezaji huo unatarajiwa kubadili taswira za matibabu na kupunguza rufaa za wagonjwa na msongamano hospitalini kwa kutoa huduma kwa wagonjwa wanaohitaji upasuaji. Serikali ya kaunti ya Makueni imezindua vifaa vya kisasa vya uchunguzi na upasuaji.
Is to ensure that safety of the patient.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior alisema kuwa gharama za vifaa vya matibabu imekuwa changamoto. Ununuzi huo wa vifaa vya kisasa utabadili taswira ya matibabu.
For counties today, biggest headache is procuring these machines. The resources we have are not adequate to ensure that we can purchase these machines. The national program on placement of these machines will enable us do the most complex, most complicated, and we don't need to refer anybody from Makueni County level 5 to anywhere in the country because we have everything that we need.
Usimamizi wa hospitali hiyo umekiri kupokea wagonjwa kati ya 70 na 80 wa kitengo cha X-ray, huku vifaa hivyo vipya vikipunguza msongamano wa huduma na kupunguza rufaa za wagonjwa.
And these are going to reduce the waiting time for the patients. We used to refer patients before because of these equipments were not available to do complicated surgeries. Now we are able to do these complicated surgeries courtesy of the blessing.
Vifaa hivyo vilinunuliwa kupitia serikali za kaunti kwa ushirikiano na mpango wa kitaifa wa huduma wa vifaa vya tiba katika kuboresha huduma za afya.
We have received these equipments which will be able to help us give safely and accurately these small volumes, and also when we need to give high volumes of drugs within specified time, we are able to do that. And therefore, by receiving this equipment, the safety and the quality of care that we give to our patients will drastically improve, and therefore we are able to handle quite complex patients, getting good outcomes.